Maisha yao kwenye mkasa wa moto uliotokea usiku wa manane eneo la Kawethei, kaunti ya Machakos, baada ya nyumba yao kuchomwa na watu wasiojulikana. Tukio hilo limehusishwa na mzozo wa ardhi katika familia hiyo. Ian Keitani na maelezo zaidi.
Usiku wa kuamkia leo, kijiji cha Kawethei eneo la Kangundo kilijawa na wingu jeusi baada ya watoto watatu wenye umri wa miaka 8, 6 na 4 mtawalia kufa kwenye mkasa wa moto baada ya nyumba yao kuchomwa na watu wasiojulikana.
There was an attack in an homestead of one Richard Musyoki Mulili. Officers were mobilized from Kakuyuni and they dropped the scene.
Akithibitisha kitendo hicho, kamanda wa polisi eneo la Kangundo Zakaria Bitok, watoto hao wavulana wawili na msichana mmoja waliungua kiasi cha kutojulikana, kwani walikuwa usingizini mkasa huo ulipotokea, washukiwa wakuu wakiwa ni jamaa zao.
Later on it turned to be that the invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but three children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition, and their bodies were recovered after the fire had been put off. So this morning we are proceeding on with the investigation. We understand that there was a land dispute which has been ongoing for a while now.
Bitok alielezea kuwa kumekuwa na mzozo wa kifamilia, jambo lililochangia katika mkasa huo, upande mmoja wa familia hiyo ukidai kudhalilishwa mno. Kulingana na naibu kamishna wa eneo hilo Joyce Akinyi, jamaa wa familia hiyo alifika afisini mwake kutatua mzozo wa ardhi bila ya kufanikiwa, na baada ya hayo aliwashauri kuelekea mahakamani.
This family was in my office yesterday and we tried to solve this amicably. And I could also bear witness that they had a long-standing dispute from the past decades, yeah. So the matter surrounding this is purely on inheritance.
Hadi kufikia sasa hakuna yeyote aliyetiwa mbaroni kutokana na mkasa huo, wakazi wa eneo hilo wakilaani vikali kitendo hicho.
Wale wamepotea ni watoto ambao Mungu angetaka waweze kuishi. And I condemn to the highest this act which has happened here, kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na sheria.
Ian Keitani, LookUpTV.